Kwa hiyo tunapozungumza sera hii ya michezo, tunahakikisha kwamba Zanzibar inakuwa na miundombinu bora ya michezo. Na kwenye hili tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zake kubwa za kuhakikisha kwamba maendeleo au miundombinu ya michezo nchini inaimarika na inakuwa bora. Kwenye hilo niseme tu kwa uchache, tunayo program ya uendelezaji na uimarishaji wa viwanja vya michezo ambapo tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba kwanza tuna vikarabati vile viwanja vya michezo ikiwemo uwanja wetu wa Amani. Wengi wenu mnashuhudia sasa hivi yanayoendelea. Tunajenga uwanja ule wa kisasa, tuna ukarabati kweli kweli. Tunakuwa na uwanja ambao utakuwa na vigezo ambavyo vinatakikana na FIFA na CAF kwa lengo la kwamba na sisi Zanzibar tufikie kiwango cha kimataifa kama nchi nyingine ambazo zinafanya. Tukishakupeana mafunzo haya, tutahitaji viwanja vya kuyatumia mafunzo yetu kwa kujinufaisha sisi na kunufaisha vizazi ambavyo vinatutegemea. Tunajenga uwanja wa mpira wa miguu wa kisasa na viwanja vya mpira vya miguu vingine nje viwili vidogo. Tunajenga ukumbi mkubwa wa indoor stadium ambao utaweza kuwezesha kucheza basketball, netball, volleyball na michezo mingine. Tuna ukumbi mkubwa wa judo, lakini pia kumbi hizi za mikutano, kwa maana kama hivi tulikuwa na mafunzo yetu ya watu wengi zaidi, watu 100, watu 1000, tutakuwa na kumbi kubwa za uhakika zetu wenyewe, sio za kukodi nje, ambazo zitatuwezesha kuendesha mafunzo mbalimbali ya michezo. Tunao uwanja wa Gombani Pemba kufanyiwa ukarabati mkubwa. Tunaweka hali nzuri kwenye miundombinu ya michezo. Lakini kama hiyo haitoshi, hapa Mau ambapo sisi tupo tunakuja kufanya ukarabati mkubwa. Lakini Dr. Mwinyi huyu hakuishia hapo. Tunakwenda kujenga viwanja viwili viwili kwa kila wilaya. Kuna wilaya zitapata viwanja vya mpira miguu na kuna wilaya zitapata viwanja vya michezo mengine. Lengo ni kwamba wilaya hii na wilaya hii wanachanganyika, wanakutana, tunajenga urafiki, tunaimarisha afya zetu, lakini tunajikinga na tabia hatarishi ikiwemo matumizi ya madawa ya kulevya, lakini ikiwemo maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Nani kama Dr. Mwinyi? Kwa hiyo hiyo ni mipango michache. Lakini sasa tukija katika maendeleo ya wanamichezo, tunayo sheria yetu ya Baraza la Taifa la Michezo. Tuna changamoto, kuna vyama vina zaidi ya miaka 14, 15 havijafanya uchaguzi. Viongozi ni hao hao tu, hakuna maendeleo kwenye michezo kwa sababu viongozi wale wameendelea kuwa na mawazo mgando, wako muda mrefu, washakuwa watu wazima. Na kwa kweli tutajitahidi kwamba vyama vyote vilivyosajiliwa michezo karibu 41 tuhakikishe tunafanya chaguzi, tunaweka viongozi imara ambao wanajua nini maana ya michezo. Dr. Mwinyi oye! Lazima tuone kwamba Zanzibar tunachangamkia fursa za michezo mbalimbali kwa sababu vipaji vipo. Ukienda kwenye mchezo wa riadha, hatujawahi kushiriki riadha tukafanya vibaya, tunafanya vizuri. Kwa hiyo nimefurahi kuona combination ya washiriki ambao wameweza kufika hapa, kwa sababu ninajua ujumbe utafika sehemu nyingi. Lakini vile vile kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tunakuja na mpango wa kuibua vipaji. Of course hii ni project ambayo iko muda mrefu na kwenye sera pia imo. Tunaishia kuwachukua watoto wetu kwenye elimu bila malipo, tunaishia kuwachukua watoto wetu kwenye UMISETA, tunaishia kuwachukua watoto wetu kwenye UMITASHUMTA, tukimaliza tunawaacha mkono. Haiwezekani. Lazima sasa hivi tuwe na program, na kwenye mitaala ya Wizara ya Elimu lazima kuwekwe kipindi cha michezo kwa watoto, maana vipaji hivi vinazaliwa mashuleni na sio kwenye seta. Nimefarijika kuona kwamba wanawake kwa kiasi kikubwa wamepata kushiriki katika michezo hiyo, na nimefarijika pia tena kuona kwamba hatujalisahau kundi la watu wenye ulemavu. Nikwambieni tu ndugu zetu hawa wanafanya vizuri. Tunacho kile chama cha amputees cha hapa, wanacheza vizuri, lakini tulikwenda Special Olympic kule German, wenzetu walifanya vizuri na walipata nafasi nzuri, wametuwakilisha vizuri. Kwa hivyo ndugu zetu watu wenye ulemavu wanatuwakilisha kweli kweli, tusiwaache nyuma. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, nitamke rasmi kwamba mafunzo haya Kwa mwaka huu tuliwafungua hapa Mau, basi leo mimi waziri mwenye dhamana ya michezo nimeyafunga rasmi. Asanteni sana.